Ananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Oh, kumbe maji mengi ambaye ni bahari ni mataifa.
Mataifa.
Kwa hivyo Mungu haongelei Kenya, Mungu anaongelea dunia mzima. Kwa hivyo dunia mzima kuna mnyama huyu alitoka. Dunia mzima kuna mnyama huyu alitoka. Dunia mzima kuna mnyama huyu alitoka. Dunia mzima wanatokea wanyama wanne, full stop, wanaisha. Sasa kwa sababu maji ni dunia, wanyama hawa nao ni akina nani? Kwa sababu hawa ndio watakayetoa mpiga Kristo, yule atakuja kuwatoa watu kwa imani na kuwapeleka kwa shetani. Danieli 7:17 inasemaje?
Biblia inasema hivi, wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hawa wakubwa walio wanne.
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kwa hivyo shetani anatumia wafalme wanne kudanganya dunia. Dunia inafika mwisho. Wale watakuwa wamesalimika ndio wataenda mbinguni. Wanyama hawa wanne shetani amewatumia. Sasa leo anatumia huyu. Wakati wa Danieli alitumia huyu. Huyu ni nani? Tumeambiwa ni wafalme wanne wanatokea duniani. Kwa hivyo tunaongelea kitu inaitwa history. The Bible history. Yaani history ya Biblia inasema Danieli wakati anatawala, wakati Danieli yuko hai, alikuwa anatawala simba akiwa na mabawa ya tai. Nani alikuwa anatawala wakati wa Danieli? Danieli 1:1. Soma tusikie.
Danieli 1 mstari wake wa kwanza
Nani alikuwa anatawala wakati wa Danieli?
inasema hivi, katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake Yoakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Inasemaje? Twende. Maliza. Kwa hivyo aliyekuwa anatawala alikuwa anaitwa Nebukadneza.
Nebukadneza.
Utawala wake ulikuwa unaitwaje?
Babeli.
Babylon. Babylon leo inaitwa Iraq leo, lakini zamani hizo ilikuwa inaitwa Babylon. Nebukadneza alikuwa anatawala, ndio ufalme huo ukafananishwa na simba. Wakati alipokula nyasi miaka 7, nani alichukua? Kuna kijana wake alichukua, akaanza kutawala, akanywa pombe. Alipokunywa pombe, alafu akachukua vikombe vya hekalu akanywa nazo pombe, akaona maandiko yameandika mene mene tekeli na peresi. Matafsiri ya maneno hayo ni hii: ufalme wa Babeli umekwisha, ufalme mwingine umeingia, unaitwaje? Medo Persia, wa Medi na Wajemi. Hawa wakatawala dunia wakati wao, alafu akakuja akatawala huyu. Huyu aliyetawala alikuwa utawala wa tatu kutawala dunia mzima, unaitwaje? Utawala wa Kiyunani. Kwa hivyo tumetoka Babylon, Medo Persia, tunaingia Greece. Sasa finali ni hapa. Hapa ndipo sasa mnaona kimateto maneno ambayo sasa leo tunaongelea today.